Mimi nazungumza hata kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, ibara ya 18 imeelezea tu vizuri kwamba kila Mtanzania na kila mwananchi ana uhuru wa kutoa maoni yake katika taifa na katika serikali kwa ujumla wake. Sasa yako mambo kadha wa kadha yasiyopungua 6 ambayo nimeona niweze kuzungumza pamoja nanyi na mimi niweze kupaza sauti yangu. Ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania kwa ujumla wake wanaonisikiliza asubuhi ya leo, yako mambo kadha wa kadha ambayo ninapenda niweze kuyazungumzia na mimi au kupaza sauti yangu kwa sababu ni wajibu wangu. Na iko siku moja Mungu anaweza akaniuliza na kunihukumu kwamba mbona uliona mambo yanafanyika ambayo ni tofauti na kusudio la Mungu, lakini mbona ulikaa kimya? Na kila mmoja lazima atakuja kuulizwa, kwa sababu tunapoona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwenye nchi, lazima sisi kama Watanzania, na kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, tuna haki ya kutoa maoni yetu. Sasa jambo la kwanza niweze kuungana na Watanzania wote kwa ujumla na taasisi mbalimbali. Ninaungana nao katika kulani matukio mbalimbali ambayo yameendelea kutokea kwenye taifa letu. Yako matekaji ambayo yameendelea kwenye taifa letu. Wako ndugu zetu wa Tanzania wenzetu ambao kimsingi wamepotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini imefika kipindi hata viongozi wa dini pia wameanza kujeruhiwa. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibamba kwa ujumla wake, nipende kuungana na hawa wote ambao wamelani matukio haya. Wako Watanzania wengi ambao wamepotea kwenye taifa hili na tumeona taarifa mbalimbali. Askofu Gwajima alizungumza, lakini watu mbalimbali wamezungumza, na mimi ni wajibu wangu kuzungumza kwamba haya mambo yanayoendelea kwenye taifa hili ya utekaji si mambo mazuri, na watu wanapotea, watu wanauawa, lakini viongozi wenye mamlaka, viongozi wenye dhamana wamekaa kimya, utadhani hawayaoni mambo haya. Na ndugu zangu, haya mambo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Haya mambo yanamchukiza Mwenyezi Mungu kwa sababu katika ibara ya 14 kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba yetu inaelezea tu vizuri kwamba kila mwanadamu, kila mwananchi ana haki ya kuishi. Ana haki ya kuishi. Sasa viongozi wetu ambao mna mamlaka na dhamana kubwa, wakati mnakula viapo, najua mlitumia Biblia, wako mliotumia vitabu vingine kwa imani yenu, kwa maana kama kwa imani ya dini ya Kikristo na kwa imani ya Kiislamu, kila mmoja alishika kitabu cha Mwenyezi Mungu kama ikiwa ni ishara ya kwamba ataweza kuilinda na kuhakikisha kwamba yale yaliyomo kwenye katiba yetu, pamoja zina mapungufu makubwa, lakini basi tutegemea kwamba hata viongozi waweze kulinda uhai wa mwanadamu, uhai wa mwananchi. Kwa hiyo ninaungana na Watanzania wote na mimi pia kulani haya yote ambayo yanayoendelea.
Lakini jambo la pili ni washukuru pia wote ambao wameendelea kupaza sauti zao, na wako maaskofu, wako mashehe, wako mapadri, hao wote wameungana kwa pamoja kwenye kupaza sauti. Ni washukuru sana kanisa la Katoliki na makanisa mengine yote, mmefanya wajibu wenu, mmefanya kazi kubwa nyingi sana. Na kwa masikitiko yangu nisikitike tu kwamba pamoja na viongozi wa dini kukemea haya ambayo yanaendelea, kwa sababu wajibu wa viongozi wa dini ni pamoja na kukemea mambo machafu ambayo yanaendelea katika taifa kwa wanadamu. Sasa nisikitike kwamba kuona kanisa la Askofu Gwajima limefungiwa na waumini hawafanyi ibada, ni kwa sababu tu kwamba Askofu Gwajima alikemea maovu katika taifa letu ambayo yanaendelea kuonekana. Sasa kama inafika kipindi hata viongozi wenye dhamana wanaanza kufungia nyumba ibada, kufungia makanisa, hii ni hatari kubwa sana. Inaweza mkawa msielewe nini maana yake, lakini jambo hili la kufungia nyumba za ibada ni jambo ambalo sio zuri na ni jambo ambalo sio jema, kwa sababu sisi wanadamu wajibu wetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hata kama tukisema kwamba serikali haina dini, lakini mimi bado kwa imani yangu naamini serikali bado ina dini, kwa sababu ndio maana siku ya kula viapo tunatumia vitabu vya Mwenyezi Mungu, tunatumia Biblia, tunatumia misafu. Kwa hiyo kusema kwamba serikali ina dini, mimi bado sikubali na hilo jambo. Kwa hiyo kitendo cha serikali kufungia kanisa la Gwajima ni dalili mbaya na ni hatari sana katika maisha na katika uongozi ambao nyinyi mmepewa dhamana. Na tumeongelea baada ya waumini wa kanisa la Gwajima kufungiwa kanisa, walianza kuabudu kwenye kumbi mbalimbali. Sasa wako ndugu zetu wa Tanzanite Hall pale Korogwe. Jambo la ajabu la kusikitisha, nasikia ule ukumbi umefungiwa kwa sababu tu kwamba waumini wa Gwajima wamekwenda kuabudu pale. Lakini kwa kipekee nilishukuru kanisa la Katoliki ambalo wametoa ukumbi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania au waumini wa Gwajima wanaenda kuabudu pale. Sasa swali langu liko namna hii. Serikali imeenda kufungia ukumbi wa Gwajima kama navyosikia, kwa sababu nilisikia mkuu wa wilaya wa Ubungo. Sasa leo Katoliki wametoa ukumbi hata kama ni kwa gharama nafuu. Sasa kama mliweza kufungia ukumbi wa Tanzanite kama navyosikia, basi mkafungie na ukumbi wa Katoliki, kwa sababu haiwezekani mkafanya uonevu wa kuwafungia Tanzanite Hall, lakini huku kanisa la Katoliki wametoa ukumbi. Basi kama nyinyi kweli mnatenda haki, kafungieni basi na ukumbi wa Katoliki nao. Na katiba yetu tunatueleza kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuabudu, ana haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetuumba na kutupa uzima na uhai. Sasa viongozi wenye dhamana, mnapokwenda kufungia nyumba za ibada na kufungia hizi kumbi ambazo Watanzania pia wanalipa kodi mbalimbali, tozo mbalimbali kupitia hizo kumbi, sio jambo jema kabisa katika hilo, na ni jambo ambalo kila Mtanzania anapaswa kulikemea kwa namna yoyote ile. Lakini jambo la tatu ambalo pia nitapenda kulizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na uchaguzi wetu wa Chadema. Na labda tu nijitambulishe, mimi ni mwenyekiti wa Chadema wa jimbo la Kibamba, lakini pia mwaka 2020 nilikuwa mgombea nafasi ya ubunge, lakini pia nimekuwa diwani wa kata hii ya Kibamba kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019.
Kwa hiyo nilikuwa nadhani pia niweze kuzungumza kidogo habari ya uchaguzi ambao ulifanyika mwezi wa kwanza tarehe.